Gani?
Kiswahili.
Huku Kisumu.
Kiswahili.
Haya, sawa sawa, asante. Leo tumekuwa na kikao hapa pamoja na baadhi ya viongozi kutoka sehemu za Bungoma, wengi wao wakiwa kutoka sehemu hii yetu, na kulikuwa na majadiliano ambayo tumeyaendesha tangu asubuhi kuhusu mambo ambayo inatendeka katika taifa hili, hasa mambo ya siasa. But most importantly, we've been discussing about the by-election ambayo inakuja ya kiti ya senator katika kaunti ya Bungoma. And I want to confirm very clearly to the people of Bungoma ya kwamba we are hoping that in the next few couple of days IEBC inaenda kutoa tarehe ya uchaguzi ya by-election in Bungoma, having our brother having been elected as the speaker katika bunge letu la taifa, ndugu yetu Moses Masika Wetangula. Hii kinyang'anyiro ambayo inakuja ya Senate ya Bungoma, nataka kuwatangazia wazi ya kwamba Mwambu will be on the ballot.
Sawa.
Niko tayari kutembea huu mwendo. Wale wamekuwa Bumula wanajua kazi yenye tumefanya. Mnajua yale yalikuweko na tukakubali, na kazi kufanya tumefanya. Ukitembea katika mashule zetu, ukitembea katika barabara zetu ambazo ziko chini ya mbunge, stima na kadhalika. Well, Bumula imekuwa na desturi ya kupitisha mtu one term, and I thought it's a joke, but we had to accept. But what I'm appealing watu ya Bungoma, na hii jana nilisema ama juzi nilisema kwa radio ya kwamba hii kiti ya useneta si kiti ambayo unaweza ambiwa pigia mtu fulani. Nataka ukae chini ufikirie we mwenyewe, kazi ya Senate ni nini? Linda ugatuzi, chunga rasilimali zetu katika Bungoma hii, na uangalie wale watu wametangaza kusimama, the experience they have, the social capital they have, the political capital they have, and the courage they have to face issues when they emerge in this county. I have no doubt in my mind that Mwambu Mabonga meets the bill. Mimi nawaomba ya kwamba kwa umoja nitatembea katika kila sehemu katika kaunti hii nikiomba kura kwa unyenyekevu ili watu wa Bungoma wafanye huo uamuzi. Nitaomba pia kiongozi wetu ambaye katika mrengo wa Kenya Kwanza katika sehemu hii ambaye ni Speaker Moses Wetangula, nitaomba kura yake. Nitaomba ushawishi wake katika siasa ili tutembee pamoja kama coalition moja. Wale wote watajitokeza katika vyama vingine, tuko tayari, tutakutana na nyinyi watu wa Bungoma, mtaangalia kila mtu akijieleza na mpate kufanya uamuzi ulio bora ambao utapeleka kaunti yetu Bungoma so that it remains competitive in this country. Asanteni sana na Mungu awabariki.